Ninaomba waheshimiwa madiwani, tunaenda kupitisha bajeti ili kupunguza gharama ya uendeshaji wa halmashauri yetu. Sababu saa zingine sasa hivi leo mwenyekiti mnapitisha bajeti, lakini kuna gharama za uendeshaji mnaziongeza nyie bila kujua. Kuna migogoro mna entertain inayolazimu hao wataalamu waje kuitatua. Wanatumia usafiri, magari na vitu vingine kuchapisha machapisho ya migogoro ambayo sio ya lazima. Sasa hivi hapa tunatumia, mpaka sasa hivi tumeshatumia zaidi ya shilingi milioni 1.5 kushughulikia mgogoro wa mpaka wa kijiji cha Udimaa na Makanda cha kwako tena mwenyekiti wa halmashauri. Lakini ukiangalia msingi wa ule mgogoro ni kutokuelewa tu, na ni kuna watu wameamua kutoelewa, basi hamna kitu cha maana. Kwa hiyo inaingiza gharama. Mpaka leo wataalamu hawajaenda site kwa sababu hamna mafuta. Hayo mafuta yaliyotakiwa yakasimamia watoto kwenda shule, kuhakikisha wanafundishwa vizuri, yanaenda kutatua kitu ambacho serikali ilishakitatua. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuambia waheshimiwa madiwani kwamba vijiji mlivyo navyo vinaundwa na sura ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo inasema hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataigawa Tanzania katika mikoa na wilaya na maeneo mengine ya kiutawala kadiri sheria itakavyoshauri. Kwa hicho kijiji unachokisema, kata unayoisema, jimbo unalosema, anayegawa ni rais, sio mkuu wa wilaya, sio kundi la watu wenye hasira, sio mkurugenzi. Na rais anagawaje? Kuna mchakato mrefu, mnakaa serikali ya kijiji, mnapeleka kwenye mkutano mkuu, mnaenda wa DC, mnakuja humu kwenye halmashauri, mnakubaliana, wanakuja wataalamu, mnaweka pointi, wanaweka alama, wanakubaliana. Wakishakubaliana ndo rais anatangaza kwamba kuanzia leo kijiji cha Nkonko kitakuwa nini? Kijiji. Na ili kiwe kijiji lazima kitangazwe kwenye gazeti la serikali, government notes. Na kikitangazwa mle, wanapotangaza kuna vitu viwili muhimu wanavyoviweka. Kuna alama za kudumu pamoja na alama za kitaalamu zinaitwa coordinates. Likishatoka hilo tangazo, hicho ndo kijiji. Katiba ya nchi inampa mamlaka rais kugawa maeneo ya utawala. Sasa ukija kuniambia mimi Mashinji, mimi ni mwakilishi wa rais, ukiniambia mna mgogoro wa mpaka, mimi nina wataalamu, nitaomba GN, rais alitangaza kijiji kiwe wapi? Kiwe hapa. Kwa mimi nitakachokuja kuonyesha mnachopigania, aliyewapa hiki kijiji ya mamlaka ya ninyi kubishana, alisema mpaka wenu ni hapa. Tunapofikia haya mambo, ikifika mgogoro watu wanagombana, tuzingatie tu sheria, tuwaelimishe tu wananchi wetu kwamba utaratibu uko hivi, lakini hiyo sheria haikuacha gepu, iliacha nafasi. Kama mnaona itafaa zaidi iwe hivi, iliweka utaratibu wa kufuatwa, kwa mnaweza mkaufuata. Kwa hiyo niombe tu hilo. Kilichonishangaza ni baada ya wataalamu wangu kwenda site kufukuzwa. Nikasema sasa mnataka niwe natembea na mapolisi? Mimi mwenyewe nimekuja kwenu peke yangu, mimi na dereva, nimekaa na nyie, tumeongea, nimeondoka. Sasa mnataka niwe natembea na mapolisi? Mimi sio mfalme. Mfalme ndio anatembea na mapolisi. Mimi ni kiongozi wenu. Tukae tusemezane, pale tunapohitilafiana tupeane muda, hasira zishuke, tuongee tena, tuhakikishe kwamba wilaya yetu inasonga mbele kwa pamoja. Na ningelipenda Mheshimiwa Mwenyekiti, ili baraza la madiwani lirudi lote. Sasa sijui hapa kuna wajumbe watatu wa kamati ya siasa, yawezekana kwenye wale 12 kuna kura tatu tayari hapa za kupitisha kwamba si madiwani wetu na mbunge wetu wa Manyoni msituguse, sisi bado tuna jambo letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la huduma za jamii ni kweli kwenye bajeti hii kama alivyo present kuna maboresho makubwa sana ambayo yanatusaidia. Lakini pia niombe waheshimiwa madiwani mtusaidie sana. Mnaona wataalamu hao, niliwaambia kuhusu kuandikisha watoto wakasema huko waendagi shule, wanakaa mbali mapolini, haiwezekani. Tulivyo banana, nadhani tunaongoza kimkoa, tunaongoza tuko wa pili. Tuko wa pili. Kuna kawilaya kamoja ka halmashauri huko kanakaa pale kwa nafasi yetu, sijui kanafanya nini. Sasa sisi tumezoea inaanza Manyoni au Itigi hapo juu, afu ndo wanafuata wengine.
Lakini na imani tutawatoa. Tuliweza kuandikisha. Sasa nyinyi ni viongozi wa kisiasa, pelekeni watoto shule, na sisi ndo viongozi wa kisiasa. Nyie mnaweza mkajiona hapa mkaona hamna thamani, lakini kauli yenu ina nguvu sana. Yaani mheshimiwa diwani, ukikaa kwenye mkutano wako ukasema watoto waende shule, wanaenda. Mwenyekiti, kuhusu upande wa kilimo tuna swala la stakabadhi ghalani. Kumekuwa na migogoro inayopikwa pikwa kwa sababu watu wameona matokeo yake kwenye uzalishaji. Naomba waheshimiwa madiwani tuungane mkono hili swala. Hii ni ajenda kubwa, ni ajenda ya rais na imetupa mafanikio makubwa sana. Hata juzi tumeuza korosho hapo zenye thamani ya milioni 407. Sidhani kama halmashauri tutakosapo kwa milioni 20 au 15. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hata hapa kwenye bajeti wameweka kwenye korosho tupate milioni 25. Yawezekana imeshapatikana jana, lakini bahati mbaya iko mwaka huu wa fedha, sio unaokuja. Kwa hiyo tujitahidi kuhamasisha kwenye kilimo. Tuna mbegu za alizeti tumeletewa, na ni msukumo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba Singida inailisha nchi kwa mafuta ya kupikia. Kwa hiyo amekwenda ASA, ameomba mbegu, tutapata mbegu nyingi tu za kutosha. Kwa Manyoni tunategemea tupate tani walau 33 na Itigi tani 20 za mbegu. Kwa hiyo tulime alizeti tupate fedha. Lakini tatizo jingine, watu wetu wengi wakulima wanapotengeneza fedha wanatumia fedha yao nje ya wilaya yetu. Kwa ile ajenda ya kupushi halmashauri yetu ya mji mdogo, hii mji mdogo iwe mji, hii naomba tuibebe madiwani hiyo ajenda yetu mahususi, ili kuhakikisha zile fedha za alizeti, korosho, dengu, choroko zinatumiwa hapa. Tuwe na maduka ya jumla, tuwe na vitu vyote vinavyowapeleka Dodoma vipatikane wapi? Hapa Manyoni, ili vijiji vyetu viweze kuwa na access. Na najua kuna madiwani humu mnafanya kazi ya usafirishaji, mpeleke nayo mabasi sasa sehemu nyingine, ili yawe yanatengeneza center. Tutakapojenga stand, wananchi wetu wanakuja hapa wanapata huduma kwenye mji mdogo wa kwetu wa Manyoni, wanaondoka, ili fedha iweze kuzunguka wapi? Manyoni. Sasa hivi tunalima, tunavuna, fedha yote tunayopata tunaipeleka Singida na Dodoma. Kwa mwisho wa siku sisi hapa tunabaki hatuna fedha inayozunguka miongoni mwetu. Tuna pia tatizo la matumizi ya fedha za maendeleo tunazoletewa na serikali. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya maeneo mmeletewa fedha, wengine mpewa milioni 50, mmetumia milioni 7 tu, hela zingine bado ziko kwenye account. Na nyie ndio wenye viti wa WDC. Sasa hili mimi sitaki kuwasimulia sana, tutakutana mwezi wa 10 kwenye kampeni, kwa sababu wananchi watawauliza, ehe, umefanya nini miaka mitano? Mambo ya kuja kusema Mheshimiwa DC njoo tusaidie, tasema kwenye uchaguzi huu hebu malizana kwanza na wananchi wewe mwenyewe. Si jina tutakurudisha. Au tutakurudisha kapambane nao mwenye, katubu dhambi zako huko huko. Kwa naomba zile fedha mnazopewa za maendeleo zinazokuja kwenye kata zenu, waheshimiwa madiwani, tuzisimamie. Tusimamie kwa karibu. Na kingine, kitu chochote cha serikali kinachofanyika ndani ya kata yako, wewe ndo namba moja whistleblower, mpiga kelele wa serikali. Na kelele zako uhitaji kwenda kupiga kutengeneza maadui. Kelele yako kama jambo unaliona ni zito, mwambie mheshimiwa mbunge, au unakuja kuniambia mimi nina machinery zote za kwenda kushughulikia. Lakini ni aibu kitu cha serikali kufanyika ndani ya halmashauri yetu kikawa cha ovyo. Sasa hivi nimpongeze mkurugenzi na timu yake, usimamizi wanaofanya ni mzuri. Najua utaniuliza mbona pale Rusilile hamalizi. Ni kweli tu tumekwama mabati, lakini watamalizia sasa hivi.